Ujenzi wa soko la kimataifa Kisutu unatajwa kutoa fursa kwa wafanyabiashara jijini Dar es Salaam.
Mwandishi wa TBC Amini Mgeni ametembelea kuona maendeleo ya ujenzi huo unaotarajiwa kukamilika Agosti mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Bilioni 13.4 zinavyobadili muonekano wa soko la Kisutu na sasa litakuwa miongoni mwa masoko bora ya kupigiwa mfano katika ukanda wa Afrika Mashariki. Linajengwa katikati ya jiji la Dar es Salaam, eneo linalotajwa ndio kitovu cha uchumi wa jiji hili. Wafanyabiashara 633 wa soko la zamani wapo hapa kwa dharura na sasa wanajiandaa kufanya biashara katika soko litakalowaingiza kwenye ukurasa mwingine wa kisasa zaidi kwenye biashara za sokoni.
Ni kupata kwanza nafasi za kufanyia biashara, kwa sababu akatoka mtu hapa akaenda pale akakosa kwanza sehemu ya kufanyia biashara.
Mpangilio uliopo kwa kweli ni mzuri, ni mzuri kwa sababu tayari maamuzi yameshatoka, lakini matamaa yetu ilikuwa sisi tukae chini ya soko.
Soko letu ni la kisasa pia vile vile hata sisi wafanya biashara tunatakiwa tuwe na mitaji ya kisasa, kwa sababu hapa gharama iko chini katika ushuru wa serikali, na tunapotarajia kwenda kule itakuwa ushuru huko juu kulingana na ile mazingira na gharama kiujumla.
Ni soko litakalotosha wafanyabiashara 1500, wauzaji wa mboga, nafaka, matunda, bucha, machinjio ya kuku, mabenki, ukumbi wa mikutano pamoja na ofisi mbalimbali.
Na sisi wenyewe wafanyabiashara kwanza tuna matarajio makubwa ya kiushindani wa kibiashara kulingana na sura yenyewe ya soko la Kisutu. Soko la Kisutu ni soko la kimataifa ambalo tuna hivi karibuni tunategemea inawezekana mwishoni mwa mwaka huu tukaingia pale katika soko la kimataifa.
Huu ni mfano tu. Serikali kupitia TAMISEMI inatekeleza mradi mkubwa wa mfano wa masoko kama hili sehemu mbalimbali nchini ili kubadili kabisa taswira ya masoko yaliyopo sasa. Amini Mgeni, TBC.